Oya niaje niaje, welcome back to Permian TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Mauru Gwaash na Jaylo. Nimeingia kwa gram kwa page ya Kenyan Buddies nikapatana na hii story. Ati Mauru Gwaash na Jaylo walidefile mdem fulani underage wa 17 years old. Yeah, but natumia allegedly cause sina lawyer manze. But si uko surprised. Unakumbuka kuna time Mauru Gwaash alisemanga anaweza rape manzi ya Mr. Right. Yeah, but anyway, hii nayo imekuja na evidence. Wacha tupitie. Sisemi walifanya hivyo na report tu. The keyword ni allegedly. Yeah, but kwa hizi reports zinaonyesha huyo dem alikuwa rada. But all in all ni underage manze, na Mauru Gwaash na Jaylo ati walikuwa najua. Cause kwa hii screenshot naona ati we so like sijui nieke aje, but like he's messing around na underage, na nilimshow mimi ni underage, akasema haina ile. Pia juzi tumekosana akaanza kunithreaten na reason tumekosana ni juu ya Jaylo. So apparently huyo dem underage alikuwa na wa double deal. Yeah, hizi nazo ni text za WhatsApp ya dem anasema Gwash, Gwash ana reply ni show. Nilikuwa chemist, umebuy? Zisi umeniambia unaniekea do. Nimesunda, nishabuy. Hiyo ni kama ilikuwa ni do ya P2. Yeah, then huyo dem akaendelea akamwambia, yo, another girl said she wants to come. Acha nikutumie vida zake. Sawa. Yeah, kama hizi convo ni ukweli, miaka ni 35, cause inaonekana ni kama Gwash alikuwa anajua ni underage. Yeah, na akaengage bado. Yeah, but nitasema allegedly. Na huyo dem pia alishare vida yenye alirecord Mauru Gwaash time alikuwa analala. Hebu tucheki hii vida. We Mauru Gwaash anangorota aje. Yeah, na pia alisema that Mauru Gwaash alikuwa anataka sim tu. Hey, Mauru Gwaash bana. Nataka kuingia hug. Yeah, then huyo dem ni kama aliingia kwa DM ya Jaylo kwa Instagram wakaanza kubonga. Hebu tusome hizi chats. Huyo dem akamshow, mimi sahi niko Kitengela, utakam? Akareply, kai huko kwote ni wapi exact? Akamuuliza uko WhatsApp? Nikupin location. Akamwambia sawa, tuma namba. Na inaonekana hii ni account original ya Jaylo ya IG. Ya, na pia Jaylo alikuwa rada that huyu dem ni underage allegedly. Cause alimuuliza so saa hizi uko high school ama? Akamshow still schooling, niko 17. Ya, huyo dem ana claim that Jaylo pia alilala na yeye but hakuweza kuchukua vida yake. But huyo dem pia alikuwa rada, hatuwezi sema alinajisiwa. Cause pia ukicheki hizi chats ni kama ndiye alikuwa anawaita. Hey, lakini Gwash si mtu bana. Ya, huyo dem ana claim that aliambia 58 incident ilitokea. Ya, but hiyo inakaa ni kucap na cap. Ya, then hebu jisomeeni hii message vile aliwa double deal. Ya, dem mwenyewe amehide ID. Ya, sijui opinion zenu ni gani kwa hii issue, na pia sijui kama hii story ni ukweli, ndo maana natumia allegedly. Ya, nimetoa hii story kwa Kenyan Buddies, sijaiona mahali kwingine. Yeah, but otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.